Vipi jirani, kuna shida? Maana upo hai hai kama unakimbizwa.
Rafiki yangu, sio kwema. Na nimekutana na huko.
Umekutana na nini tena? Mbona unaanza kutishiana sasa hivi?
Nimemkuta.
Jamani, vipi?
Bikwega, naona unazidi kunifuatilia.
Champo, mbona mimi sikufuatilii?
Haya ninayoyafanya sifanyi kwa mapenzi yangu, ni kwa sababu yenu, na macho yako yanaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu mkiona juu yangu. Unachotakiwa kufunga mdomo wako, na ukithubutu kunena chochote juu ya ulichokiona nitakuua.
Hata kama nilikuwa nampenda mume wangu, lakini nitawezaje kuishi na mtu ambaye amemuua ndugu yake huku namshuhudia?
Siwezi kukubali kushindwa tena. Ni lazima nitimize lengo langu.
Nitaaminije kama nami hatakuja kuniua? Siwezi kuishi naye, siwezi kuishi naye tena. Lazima niondoke, lazima niondoke.
Sikutamani kuwa mchawi, na katika maisha yangu sikuwahi kuupenda uchawi. Yuko niliyempenda, yuko niliyemthamini na ambaye niliamini katika maisha yangu kitakachotutenganisha ni kifo, na ni kweli kifo ndicho kilichotutenganisha. Nilipitia maumivu makali sana kwa ajili ya kumpoteza yule niliyempenda, na si yeye tu, alikufa na mtoto wangu tumboni kwake.
Mume wangu, sasa mbona unalia?
Mke wangu, mimi silii kwa maumivu. Mimi nalia kwa furaha. Ni furaha tu ambayo imejaa ndani ya moyo wangu. Najihisi ni mwanaume mwenye furaha sana. Najihisi ni mtu wa pekee sana katika hii dunia. Nahisi kama huu ulimwengu Mwenyezi Mungu aliniumbia mimi peke yangu pamoja na wewe. Sijui niseme nini, ila nakaa muda mwingi najiuliza sana. Mimi muda mwingi najiuliza, hivi na umenipendea nini mimi? Mimi sina fedha, mimi ni maskini lakini umenivumilia kwa hali yangu hii ambayo niko nayo mpaka sasa uko na mimi. Ukaona itoshi, ukanibebea na ujauzito. Hii ni zawadi kwangu, na hii ni zawadi katika maisha yangu. Huyu ndo atakuja kunizika mimi kesho. Unaniheshimisha, naenda kuitwa baba mitaani, watu na mimi wataniona. Natembea sasa na mtoto wangu katika mitaa. Hii ni faraja kwangu. Nakupenda sana na nitampenda sana mtoto wetu anayekuja. Nitampenda sana.
Basi usilie. Ukilia na mimi unaniliza.
Na mimi silii. Unafikiri mimi nalia? Mimi silii. Mimi nina furaha, nilie nini? Mimi silii na ila kitu kimoja. Nataka nikwambie thamani yako kwangu iko vipi. Na wewe una thamani kubwa sana katika hii dunia. Wewe una nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Sina cha kukufananisha na wewe. Mimi niwekewe pale dhahabu zimejaa na zikataa dhahabu na kufuata wewe. Na kama ningekuwa rais wa nchi hii ya Tanzania, basi fedha zote zingekuwa na sura yako kwako wewe, ili nijivunie tu watu wanapoiona sura yako. Na wewe ni mwanamke mzuri sana. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Na kitu ambacho hukijui, wewe una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Na thamani yako na naweza nikafananisha na mamangu mzazi na si mtu mwingine yoyote. Ila nina kitu kimoja nataka nikwambie.
Niambie.
Huyu mtoto sitaki afanane na mimi kabisa.
Kwa nini mume wangu?
Nataka kila kitu afanane na wewe, ila akiwa wa kike ndio afanane na wewe kila kitu, kwa sababu wakati mwingine unatoka unaenda sokoni, ama mama anaweza kaka kukumbuka umeenda kumsalimia mama, mimi nitabaki na mtoto. Nikibaki na mtoto nikiwa namtazama muda wote nitahisi kama nakutazama wewe. Kwa hiyo natamani huyu mtoto kila kitu akilisi kutoka kwako.
Nakupenda sana mume wangu. Tena sana.
Nafurahi kusikia. Sawa. Mimi sasa hivi mke wangu natoka. Kuna habari njema hapa. Kuna shamba tumekabidhiwa huko bondeni kwa mzee Ndevu. Hilo shamba tumeambiwa tukimaliza kulilima vizuri tutapewa pesa za kutosha. Kwa nataka nipambanie siku mbili hizi nihakikishe nimemaliza kile kibarua ili nihakikishe vifaa vyako vya kujifungulia vyote vimekamilika. Kuanzia shuka, blanketi, sijui wamesema wanataka sindano. Nakumbuka wamesema wanataka sindano, wamesema wanataka na hivi kapeti linakuwa la nini wanatandika chini au?
Hebu acha kunichekesha mume wangu. Kanga sio kapeti.
Ah, ni kanga eh? Ah, nimesikia mambo makapeti pale. Alafu kitu kingine nilichojifunza, ujue asilimia wanaume wengi sana tumekuwa wakaidi kwenda kliniki na wake zetu, tukiamini huo ni umama, lakini kumbe kliniki kuna vitu vya faida sana vya kuvizingatia sisi wazazi, ikiwemo kujali afya ya mama pamoja na mtoto.
Basi mume wangu jitahidi ufanye hima. Maana mambo yapo karibu karibu, mwenyewe si unaona.
Ndiyo, mimi naondoka, lakini nataka kitu kimoja, nipate busu, lakini busu hilo nalolipata liwe mara mbili, litoke kwa mama pamoja na mtoto. Ai, la mama la mtoto.
Wote wote mume wangu.
Ai, una mambo wewe. Ni baada ya mjomba wake Pashambe kumuua kipenzi changu.
Chiku, usiniogope, naomba.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuingia kwenye uchawi ili nilipe kisasi. Nikajikuta nimeingia kwenye uchawi mbaya sana, uchawi wa siri ambao unanitesa. Kifo changu hakikuwa cha kawaida. Pia nimekufa kwa ajili yako wewe, unahusika. Ambacho ukijui wewe ni funguo ya kiza na wanakuhitaji wakutoe kafara. Sitamani ifikie huko, na ndio maana nimerudi kwa ajili ya kukulinda. Usiku wa leo nitapata mwili kamili, nitarudi, tutaishi wote kama zamani. Tafadhali, sitamani uende kokote, sitamani uende kokote.
Nawezaje kuishi na mtu ambaye kamuua mdogo wake mwenyewe, tena kwa mikono yake? Nitaaminije kama na mimi hautoniua?
Kipenzi changu, hakuna maumivu mabaya kama maumivu ya anayecheka. Yanapobadilika na kuwa machozi, yanakuwa ni zaidi ya maumivu. Ni heri anayepitia maumivu ya moja kwa moja kuliko anayemkuta maumivu ya ghafla. Sikutamani kumpoteza mdogo wangu. Nampenda sana mdogo wangu, unajua nampenda sana mdogo wangu, unaelewa. Nisingeweza kufanya kibaya chochote kwa mdogo wangu, lakini nimefanya kwa ajili ya kukulinda wewe. Ilinipaswa nimwage damu inayoniumiza. Yeye pekee ndiye anayeniumiza na ndiye ndugu yangu aliyebaki. Je, ningekupoteza wewe na kiumbe kilicho tumboni, ama ningechagua kubaki na mdogo wangu? Lakini bado ingekuwa kazi bure, wachawi wangeendelea kufanya mambo yao mabaya, na ndio maana nimechagua kumpoteza mdogo wangu ili nipate mwili wangu, nipate kukulinda na nihakikishe napoteza kabisa uchawi wa siri. Tafadhali naomba unielewe, nielewe mama.
Hapana, siwezi. Naondoka.
Siondoki tena. Nitabaki hapa na wewe. Kutokana na kiapo chetu cha ndoa. Tuliapa mimi na wewe mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo wewe ndio utaamua. Uniue kwa mikono yako mwenyewe ama uniache niishi.
Umepata nini? Umepata faida gani nakuuliza wewe mtoto lana soma ka wewe? Umebakia domo pana tafikiri cha ijaba. Haya, umeenda kumwambia yule. Nilikwambia ukamwambie. Nilikwambia ukamwambie. We mtoto, mbona mambo yako yanakuwa kama mtoto wa kike wewe? Hata mtoto wa kike anakuwa na subira. Kwa nini unaenda kumwambia mambo yote yale? Yanakuhusu nini mbwa wewe? Nakuuliza sasa hivi tunaanza kuvunjana heshima.